Mtazamaji wa Paza Sauti Media, Malaika TV, niko na producer Rungwe Beats ambaye tuna mawili matatu ya kushare pamoja. Naamini utaweza kuvuna mengi ambayo anayo. Kuna historia kali hapa msikilizaji na mtazamaji, kuna mengi utaweza kuyapitia kama producer ni yapi anayapitia, na yeye pia ameweza kuhusika kwenye mkono wa Dogo Rema, ameweza kuhusika na wengi, ameweza kuhusika nao. Basi moja kwa moja tunaye hapa tuweze kumtazama na kumsikiliza ni yapi ambayo tutapata kutoka kwake. Hello, uko salama?
Hello. Fresh kabisa, ni aje?
Mimi niko njema.
Yap, niambie bro.
Way back kutoka Kenya hadi Tanzania.
Ah, isere ni
Sawa sawa. Hebu mwambie mtazamaji hase kufahamu akufahamu wewe ni nani kwa undani zaidi.
Mimi ni music producer, naitwa Baddest Rungwa, ni nafanya production ya mziki ya since kitambo sana, tushafanya kazi kibao. Wakati zingi nilikuwa nafanyia Bongo, kuna miaka kadhaa ndo nikaenda Kenya pale. Kenya nimepiga piga harakati kama miaka 2, then kwa sasa hivi niko Bongo.
Lakini zote hizo ni harakati za kutaka maisha mazuri zaidi au kuna nini ulikuwa ukikitafuta?
Kikubwa kilichonipeleka kule ni mziki tu, kwa ni producer kufanya mziki, kutafuta connection pia, kutafuta pesa pia ya ukiwa as a producer, kitokea fursa sehemu nyingine unaenda unajitafuta pia, unakuwa unafanya kazi.
Lakini wewe mzao wa wapi?
Mimi mzaliwa kabisa ni wa Dar es Salaam, but nimesomea Dodoma. Dodoma ndo nimesomea, nimekulia kule, lakini mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam kabisa.
Sawa, na issue za kuwa producer na nini umezianza mwaka gani?
Nimezianza 2017, ya 2017 nikiwa pale Dodoma, huku nasoma huku nafanya music production.
Sawa, orodha ya walau nao wakumbuka na wenye majina ni nani na nani umepiga nao kazi?
Walionifungulia njia kwenye tasnia yangu ya music production, kwanza alikuwa ni Hamisa Mobetto. Nilikutana na S2kizzy. S2kizzy alinipa shavu la kufanya kazi na Hamisa Mobetto, then akampa featuring na singer msanii wa Peter Nigeria, akafanya nao kazi. So ikawa ni ngoma moja kati ya, yani beat yangu ilikuwa ni beat yangu, sababu nilimtumia beat yeye akawaweka kwenye hiyo beat akawa rekodi, then lakini ilikuwa ni part yangu mwanzo mwisho yeye aliwarekodi, then ngoma ikatoka. Hapo ndo mlango wangu ulianza kufunguka sana wa production na mazingira ya kuonekana kwamba jamaa ana jambo yani.
Shout out kwa S2kizzy.
S2kizzy, na appreciate my man, nakubali sana popote ulipo, nakubali bro, thank you.
Ni kionjo cha ngoma gani hicho?
Ile kionjo ni Jinjami, Jinjami ilikuwa ni ngoma inaitwa Jinjami. Jinjami, sasa
Sasa na mnakuimba wapi na wapi?
Ah, tunaimba but actually tu ukisearch, kama ukienda YouTube ukisearch Jinjami, Hamisa Mobetto Jinjami featuring a singer, utaweza kuipata pale ngoma, producer by me, ni mimi nimefanya hiyo ngoma. Imekuwa way back kidogo, lakini ni ngoma kali sana. Ukiingia utakutana nayo, unajiwe ni noma, ni tumeumiza mle ndani.
Ndio mwingine.
Mwingine alikuwa ni Rapture. I think ile ilikuwa ni alikuwa anatengeneza albamu yake ya kwanza kabisa. Rapture amekuja mjini. Sisi ni katika maproducer wa kwanza kwanza sana kukutana na yeye. Mimi ni mmoja wapo ambayo tulifanikiwa kufanya, mimi nilifanikiwa kufanya ngoma moja ambayo alifanya featuring na Mapanchi BMB ambayo inaitwa Wanangu. So Wanangu pia na ilibahatika kukaa kwenye hiyo album yake kipindi hicho ana yuko Rebo, I think alikuwa anasimamiwa na Father producer Majani, legend yetu kama unamjua, producer mkubwa sana Bongo. Yeah. So kipindi hicho ndo tuliitwa pale kama as a producers, so nikafanikiwa kufanya kazi moja ya Rapture pale, mashavu yakawa mengi pale, na mimi pia ikaniongezea CV fulani kubwa sana ya kwenye tasnia yangu ya music production.
Na sasa Dogo Rema.
Na sasa hivi ni Dogo Rema kama unavyoona, ya tumeshiriki katika ngoma ya Dogo Rema, tumefanya mimi na V50 beats. So kuna katika ngoma kuna moja ngoma ambayo tumeshiriki mimi na yeye ambayo ni Weekend. Weekend tumefanya pamoja kuanzia beat mpaka mastering and mixing and mastering tumefanya wote, ya ni hivyo. So ngoma imepokelewa vizuri, ya nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kia kima maslahi pia unachekelea tu.
Maslahi kama unavyoona maslahi watu wanapokea vizuri na ufanyaji wa kazi. Unajua pia kitu kinachonivutia zaidi kwa Dogo Rema ni kwamba maslahi yake ni kwamba mimi na enjoy pale ninavyoona watu wakinitafuta wakitaka kufanya kazi na mimi. Yeah. Cha kwanza ni hicho, cha kwanza watu wanapenda kazi yangu. Cha kwanza nishajitangaza kupitia mtu fulani.
Fulani, na hiyo ndo kitu kikubwa sana the producers. Ni kwa sababu mimi bado najitangaza na nahitaji kufika more ahead, one step ahead every day wanasema. So hii ni hatua kubwa sana kwangu kwa kufanya kazi na Dogo Rema mpaka pale zimesikika mjini Tanzania nzima na duniani watu wamesikia. It's not easy. Kwa kwangu mimi nafurahia na appreciate, yeah.
Sawa, wanasema next step ahead. Ni wapi panakuja?
Panakuja nadhani watarajie ngoma nyingi sana, tukianza na Dogo Rema pia ana stock kubwa sana ya kazi ambazo zipo ndani zimejaa, yani sio kwamba tu, yani ni store inakuja, ni hivyo, yani zipo zingine zishafanyika na waangalie, yani wawe tayari sababu mziki unaokuja ni sio huu tena, unakuja mziki mkali sana wadogo ambao tumemfanyia pia na watu wataenjoy naamini. Yeah.
Sawa, tuambie, umesema kwamba uliwahi kufika Kenya. Huko Kenya tuambie kidogo, Kenya ulienda kwa ajili ya nini?
Kenya nilienda kwa sababu ya music production, niliitwa na kampuni moja, sitoitaja. Okay, lakini niliitwa na kampuni hiyo nikana nimework kwa miaka kama mitatu. Ya, then nilivyoona mambo ya ile fujo fujo zao kule nikadisappear kidogo kwa sababu ni nchi ya watu kama unavyojua ya, lakini nikaepukana na hilo. Sio kwamba niliogopa sana kwa usalama wa mtu, nikabidi nifanyeje ni step ya, lakini nilikuwa nakaa kule, nimeishi, nimefanya, nimeacha pia legacy kule. Nilifanya ngoma na wasanii wakubwa actually ya wa Kenya kule, kina J-Soul, kina Blind Miner, kina KRG, kina mwita, wasanii ni wengi, siwezi wataja kwenye list, ila ni wasanii ni wengi.
Sawa, ninatamani kupata ka historia kidogo. Umesema kuna fujo zilitokea na nini. Hebu tuambie kutokea kwa fujo huko Kenya, kukuondosha wewe kufika Tanzania. Tunatamani tupate ka historia kafupi kuhusiana na huo mkasa.
Mimi kutokea kwa fujo haikuwa kwamba ni fujo kubwa sana, kwa sababu mimi wakati naondoka ilikuwa sio kama fujo ndo zilikuwa ndo zinaanza au zilikuwa ndo zimeshaanza. No, fujo zilikuwepo. Actually mimi niliondoka fujo zilivyoanza kuwa kubwa, afu pia mambo ya, unajua wenzetu kule, si unajua ni wenyewe wanaamini mambo ya kuandamana nini na nini, I don't know, siwezi kuzungumzia sana mambo ya serikali, lakini kwa usalama wangu mimi nikabidi ni step, kwa sababu nilikuwa pia na uhitaji wa kuja huku kwa kipindi hicho ya, lakini nikabidi ni step, niache mambo yapite, then kama ikitokea alhamdulillah nitaenda, lakini Mungu naye ni nani? Unaona nimekuja huku mabomu yameanza kulipuka mzee wangu kama unavyoona.
Tunasema wewe kutoka Kenya kuja Tanzania ni kama imefungua milango kwa namna nyingine.
Naweza nikasema imefungua milango mikubwa sana kwa sababu milango ina tofauti. Unajua mimi huku ni nyumbani. Actually mimi napenda sana nifanye kazi na watu wa nyumbani always, kwa sababu naamini nyumbani ndo kuna zao kubwa sana inabidi tulifikishe kwenye mziki wetu. Yaani mimi naamini yani msanii wa nyumbani kwangu na niko radhi nimfanyie kazi nzuri sana. Actually sio kwamba msanii mgeni siwezi kumfanyia kazi nzuri, huyo inakuwa ni other business. Msanii yote anayekuja kwangu ni business, hata kama ni wabongo, lakini naheshimu sana kitu cha nyumbani. Yaani msanii wa nyumbani mimi kwangu na appreciate sana. Yeah, ninakuaga hivyo. Yeah.
Na kuna natamani kufahamu pengine kuna chochote kile kiliwahi kukuumiza mpaka leo kukujenga wewe jinsi ulivyo.
Kitu ambacho unajua Kenya nimeenda kwa awamu mbili. Nilienda kwa awamu mbili. Ya kwanza nilienda nikaoku. So niliumwa, nilipata maradhi, so nikaumwa. Niliumwa sana mpaka pia nikabidi nirudi, nikafanya matibabu ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja mimi sijafanya production. Yo, nilikuwa natibiwa, niko nyumbani na watu wengi hawajai kujua hilo. Lakini niliumwa sana na bahati nzuri nikarudi kama unavyoniona, nikarudi vizuri, Mungu akanisaidia, nikatibiwa vizuri. So tena nikabidi tena baada ya kupona pale nika return tena Kenya. Nenda Kenya nikapiga harakati, ndio hizo vurugu zikatokea tena nika return Bongo.
Na pita pita zako huko unatembea na babi mama, unaye ama hauna?
Hivyo vitu vipo kwa sababu ukishakuwa kwenye nani, ukishakuwa mtu mzima, ukishafika umri fulani, mambo kama hayo yapo. Siwezi kuizungumzia sana, ila vitu hivyo kama hivyo vipo bro.
Unapiga chenga chenga mbili tatu.
Inatokea sometime wanakuambia mdogo Lema. Sometime inatokeaga.
Ndio.
Yeah.
Basi mtazamaji anakusikiliza, kuna kipi unatamani afahamu kuhusu wewe cha mwisho cha kumalizia?
Mimi afahamu kwamba mimi ni producer na napenda sana wa support. Unajua ukisupport kazi yangu ambayo mimi nimeifanya as a producers, hata kama wakinifollow wakienda wapi, yani Wa appreciate tu kazi yangu naifanya, kwa sababu pia harakati za mziki ni ndefu, afu tunawategemea ni mashabiki siku zote. Yeah, hao ndo wanaweza kutufikisha popote pale. Yeah.
La mwisho la kumalizia, ninatamani nifahamu, hivi unazaliwa unakuwa producer, producer ni kipaji, producer anasomeshwa, anatengenezwa? Hebu mwambie hata yule ambaye anafikiria anasikika tu neno producer, producer.
Producer ipo category mbili. Naamini mimi naamini ipo category mbili. Kuna production ya kipaji, kuna production ya kujifunza. Lakini kipaji bila kusoma sio kipaji. Yeah, lazima usome pia, hata kama umezaliwa nacho kipaji, inabidi ukiendeleze, utafute masomo, kwa sababu pia sometime utakuta producers hawajui elimu pia, anajua kupiga beat lakini hana elimu ya mziki. Inakuwa inamtesa sometime, inakuwa inamfanya anaona, ndio maana producers wengi wanalalamika kwa sababu anajua sana kipaji, yani anadhulumiwa kwenye mapato, hajui wapi mziki wake aupeleke, hajui beat zake anaweza kuuza wapi, hajui yeye ana thamani gani. So vitu kama hivyo pia kipaji kinaendana na elimu. Ya mimi nasemaga always, ukiona kipaji chako ongezea elimu, utafika mbali. Na hakuna mtu anazaliwaga na kipaji. Ya, kipaji kipo. Yeah. Lakini kuna yule ambaye anakuwa akasoma au anakuwa hana kipaji ila akasomea music production pia naye, au sasa ndo anakuwa anaenda na mahesabu. Yani mtu ambaye amesoma sana, si unajua, yani anakuwa na elimu kubwa pia anafanya vitu kwa mpangilio. Kwa hiyo kipaji na kusoma na elimu, yani kipaji bila elimu yani nothing. Na
Ndio. Na kuna underground huku chini wanasema nyinyi maproducer mkijipata kidogo tu mnawapuuza, mnawadharau, mnataka wenye majina pia wasanii na nyinyi ili mwende mbali zaidi.
Baadhi ya maproducer naweza nikasema, lakini kwa mimi sijawahi kumdharau artist yoyote ambaye anakuja, ambaye ana upcoming yoyote, kwa sababu mimi yote mimi nafanya naye kazi. The way tu tukishaelewana ufanyaji wangu wa kazi, mimi na wewe nikakupa contract ukaelewa, then tunaweza kufanya kazi. Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, na inategemea na maproducer. Kila mmoja producer unajua ana moyo wake na ufanyaji kazi wa system yake ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo naheshimu sana. Yeah, kila mtu ana mipaka yake.
Sasa kuna yule, huyu na mwingine tazama anatamani akufikie, anakupataje?
Kwa mimi hapa kwa mawasiliano, kwa kunipata labda Instagram unaweza kunipata kwa Lungwa Beats, ya Facebook pia Lungwa Beats, TikTok Lungwa Beats, yani everywhere unaweza kunipata kwa hizo social network zote unazipata kwa Lungwa Beats.
Haujawahi kudhulumiwa?
Kudhulumiwa, ndio maana nakwambia kudhulumiwa mimi sijawahi. Actually unajua kila kitu kinachokuja, unajua ndio maana nikakwambia mwanzo bro, elimu ya mziki au producer anahitaji sana elimu kubwa sana ya kujua hati yako inasimamiwaje au wewe unaisimamia. Hakuna mtu atakaye kuja kuisimamia haki yako, ni wewe mwenyewe kuisimamia haki yako. Ndio maana nasemaga siku zote lazima ujue elimu ya kupambania kazi yako. Yeah, mimi naongeaga kila siku ili hiyo isikusumbue, ujue. Kwa hiyo yani mimi kwa mimi hapa sijawahi kudhulumiwa, sijawahi kwenda sehemu nikaongea kwamba mimi mtu amenidhulumu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajipanga. Yeah, najua kabisa pesa yangu hata kama ukiupload wimbo wangu nimeufanya mimi hujanipa taarifa, the way mimi lazima nitakuripoti tu. Yeah, nitakuripoti, nitapata haki yangu na pale tutakaa vikao na nitaita wanasheria. Yeah, kila kitu kitaenda sawa. So tayari hapo nimeshajitambua. Najua hapa nimefanyaje, nimedhulumiwa. So lakini pia yote na yote inabidi kama the artist ya the producer usisahau kwenda kujisajili serikalini. Serikalini ikimaanisha kwamba COSOTA, BASATA wakujue. Jambo la msingi sana. Yo.
Umefahamu hiyo mtazamaji, jambo la msingi sana hiyo, tuishi nalo. Asante.